Safi kabisa bana, mambo vipi? Natumai kwamba unaendelea vema kabisa. Karibu niweze kukupasha. Mahakama hapa nchini imeweza kumpa pigo kubwa katibu wa muungano wa wafanyakazi hapa nchini Bwana Francis Atwoli baada ya kuweza kutupilia mbali kesi ambayo alikuwa amewasilisha mahakamani. Mahakama hiyo iliweza kutoa uamuzi mnamo siku ya Jumatatu tarehe 25 Septemba mwaka 2023, hata baada ya Bwana Francis Atwoli kuweza kuingia kwenye serikali ambayo ni ya William Samoei Ruto, huku wengi wakiuliza mbona serikali hiyo amekuwa akipigia ubatu, amekuwa akitetea, mbona haikuweza kumtetea mahakamani kuweza kuhakikisha kwamba angeshinda kesi ambayo alikuwa amewasilisha. Niko hapa hivi tuweze kulivalia njuga swala hilo, tuweze kulizungumzia kwa kina. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali ni kwamba kama haujaweza kupiga subscription, chukua sekunde moja mbili uweze kupiga sub, alafu uweze kuturn on notification bell. Kisha mkono wa kushoto kuna penye ambapo wameweza kukuambia kwamba like, tafadhali na kwamba uweze kutekeleza hilo. Alafu kitaka watu wengi waweze kupata ujumbe kwamba Francis Atwoli ameweza kupata pigo kutoka mahakamani, tafadhali na kuomba uweze kushare kuelekea kwa grupu nyingi ambazo uko nazo. Kipindi ambapo na komenti, tuambie eneo ambalo ulipo. Karibu tuweze kusonga mbele bila kupoteza wakati. Central Organization of Trade Unions COTU Francis Atwoli was dealt a blow on Monday after the court questioned a decision to name a road after him. In a ruling, Justice Anthony Mrima noted that a public participation was not carried out prior to renaming the road after the fiery trade unionists. He further pointed out the Nairobi County erred by making the decision before carrying out due diligence in the county assembly. Bwana Francis Atwoli ameweza kupata pigo. Umeweza kusikia mahakama siku ya Jumatatu imeweza kutupilia mbali kesi yake ambayo alikuwa amewasilisha mahakamani ya kuweza kupinga jinsi ambavyo kuna yale mabango ambayo yalikuwa yameanza kuundwa yakionyesha jina lake kwamba hii barabara ni Francis Atwoli Road, yaliweza kung'olewa. Kumbuka kwamba upande wa Nairobi kuna barabara ambayo ilikuwa imenemiwa ama ilikuwa imetajwa kwamba ni Francis Atwoli Road, na mahakama imeweza kusema kwamba kipindi cha kuweza kuipea barabara hiyo jina kwamba Francis Atwoli Road, public participation haikuweza kushirikishwa. Yaani Wakenya wakuweza kuulizwa waweze kutoa maoni yao. Je, mnakubaliana tuweze kupea barabara hii jina kwamba ni ya Francis Atwoli Road? Wengine wakubali, wengine wakatae. Imeweza kuwa nasoma, mahakama imeweza kusema kwamba mchakato huo haukuweza kufuata kanuni ambazo zinafuata ama ambazo zinahitajika kikatiba kabla ya kuweza kupeana barabara ama kabla ya kuweza kuname barabara jina la kiongozi fulani, jina la kiongozi ambaye ni mtu maarufu hapa nchini. Umeweza kusikia mtazamaji wangu anasema kwamba hata hivyo kaunti ya Nairobi iliweza kukosea kabisa kipindi ambapo walikuwa wanapeana jina hilo. Such processes would have been carried out in the parliament or in the county assembly of Nairobi City, a county ruled Mrima. Bwana Mrima anasema kwamba kitendo hichi cha kuweza kupea barabara ya Kileleshwa Road jina kwamba ni Francis Atwoli Road kiliweza kukiuka kanuni, kwani hawakuweza kupata maoni kutoka kwa Wakenya. Vile vile kitendo hichi kingefaa kufanyika bungeni, aidha bunge ya National Assembly ama bunge ya Nairobi, kuweza kupata maoni, je, waweze kuunda ama waweze kukataa. In 2021, the Nairobi County honored COTU Secretary General Francis Atwoli by renaming the Dick Dick Road in the upmark of Kileleshwa after him. After the time, Atwoli expressed gratitude to the county for the feat Atwoli aliweza kukubali, akaweza kufurahia eti kwamba sasa barabara imeweza kuundwa kwa jina lake. Lakini unajua hata hii kulala siku moja, Wakenya ambao walikuwa wamechoshwa na jinsi ambavyo Bwana Francis Atwoli ameweza kuwaassume, Wakenya ambao walikuwa wamechoshwa na jinsi ambavyo Bwana Francis Atwoli alikuwa amekataa kuwafanyia kazi, waliweza kufanya nini? Waliweza kuenda usiku na kuweza kung'oa bango lile. Unanielewa? Waliweza kuenda usiku na wakaweza kung'oa bango lile ambalo lilikuwa linaonyesha kwamba ni Bwana Francis Atwoli Road. Umeweza kusikia? Sikiliza. Soon after a stormy erupted both online and off, with city residents opposed to the county's decision to rename the road after the trade unionist. They decried at the time that it had not followed proper procedure. Kitu ambacho nimeweza kukueleza hapa hivi, watu waliweza kuandamana, wakaweza kupinga kitendo kile, kuweza kusema kwamba kanuni ama njia mbadala hazikuweza kufuatwa ili barabara hiyo iweze kupewa jina Bwana Francis Atwoli Road. Shortly after Dikidiki Gardens Residents Associations filed a suit asking the court to overturn the renaming of the road. They argued that the county, which was led by Kananu at the time, had failed to consult locals before making the changes. Umeweza kusikia mtazamaji wangu jinsi ambavyo umeweza kusikia ni kwamba baada ya barabara hiyo kuweza kupewa jina kwamba ni Francis Atwoli Road, wakaaji wa maeneo ya Dikidiki Gardens Residents Association waliweza kuenda mahakamani wakitaka kwamba jina hilo liweze kuondolewa hapo, kwani njia mbadala haikuweza kufuatwa ili Bwana Francis aweze kupewa barabara ambayo inaitwa Bwana Francis Atwoli Road. Wakaaji hao waliweza kunyoshea kidole cha lawama kuelekea kwa utawala wa kaunti ya Nairobi. Kipindi hicho utawala huo ambao ulikuwa unaongozwa naye Ann Kananu. Umeweza kusikia mtazamaji wangu. They went to contend that since they were maintaining the road, they deserved to be included in a decision seeking to rename it. The county now has the opportunity to appeal the ruling or conduct the public participation exercise. Umeweza kusikia mtazamaji wangu. Wanasema kwamba sasa mahakama iliweza kusema kwamba sasa county inayo uamuzi either wa kuweza kufuata procedure ambayo inakubalika, waweze kuelekea katika bunge la kitaifa ama katika bunge la Nairobi, waweze kujadili iwapo Bwana Francis Atwoli ataweza kupewa barabara yake ambayo imeweza kupewa jina lake, kama vile kuna Moi Avenue, kama vile kuna Kenyatta Avenue Nairobi, kuna Mwai Kibaki Road jijini Nairobi. Waweze kuelekea mahakamani, yani waweze kuelekea bungeni, waweze kujadili hilo, ama waweze kukata rufaa kuweza kupingana na uamuzi ambao umeweza kutolewa mahakamani siku ya Jumatatu tarehe 25, ama vile vile wanaweza wakaweza kufanya kitu ambacho kinaitwa public participation, waweze kupita kwenye mitaa ya Nairobi, haswa kwenye mitaa hii ya Dikidiki Kileleshwa Road, waweze kuuliza wakaaji, je, nyinyi mnakubali Bwana Francis Atwoli aweze kupewa barabara yake hapa nchini? Nyinyi mnakubali Bwana Francis Atwoli aweze kutengewa barabara ambayo inaitwa Francis Atwoli Road? Kumbuka kwamba ilikuwa ni wakati ule wa kampeni, I think. Bwana Francis Atwoli baada ya kuweza kupewa barabara hii aliweza kujitokeza na kuweza kujipiga kifua akiwa anasema kwamba yeye kama kiongozi ameweza kufurahi sana baada ya kuweza kuona barabara imeweza kupewa jina lake. Hata yeye ameweza kujihisi kama mtu ambaye ameweza kupigania uhuru wa taifa la Kenya. Sasa nashangaa ni uhuru gani ambao ameweza kupigania katika taifa la Kenya? Francis Atwoli ameweza kupigania nini katika taifa la Kenya? Atwoli ameweza kusahau majukumu yake ambayo anafaa kuyatekeleza kikatiba, majukumu kama vile kuweza kuwatetea wafanyakazi kwa sababu yeye ndio Secretary General wa muungano wa COTU, kuweza kuwatetea wafanyakazi waweze kuongezewa mishahara, kuweza kuwatetea wafanyakazi wasije wakakuwa subjected to high taxes, kuweza kuwatetea wafanyakazi ama kuweza kuwatetea Wakenya kuweza kupewa ajira equally with no discrimination. Umeweza kuona mtazamaji wangu. Anyway, wazo lako ni lipi baada ya mahakama kuweza kutupilia mbali kesi hii yake Francis Atwoli ambaye alikuwa amefikisha mahakamani kuweza kupinga hatua jinsi ambavyo Wakenya upande wa Dikidiki Kileleshwa Road waliweza kung'oa lile bango ambalo lilikuwa limeandikwa Bwana Francis Atwoli Road. Ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kutoa mchango wako wa maoni na rejea na mingi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.